ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, khutba yetu ya leo insha Allahu ta'ala tunakwenda kuikamilisha haki ya sita, haki ambayo inanihusu mimi pamoja na wewe kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na haki hii ambayo kwamba ni nambari 6, bila shaka hakuna ambaye ataweza kuikwepa haki hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuhusiana na haki ya sita, wa idha mata fattabi'hu, na pindi anapokufa ndugu yako Muislamu unatakiwa umfuate ndugu yako kama yule. Maana yake unatakiwa uende ukamstiri na kumzika ndugu yako Muislamu. Wa idha mata akhuka almuslim, na pindi anapokufa ndugu yako Muislamu, fayajibu alaika, inalazimika juu yako antahdhura jinazatahu, uhudhurie katika jeneza lake. Hadha min haqqihi alaika, hii ni kutokamana na haki yake juu yako wewe Muislamu. Watusalli alaihi, na umswalie ndugu yako Muislamu kama yule. Watad'u lahu bilmaghfirati, na umuombee kwa ajili yake msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Allah aweze kumsamehe yale madhambi na makosa aliyoyafanya kipindi alipokuwa yupo hai duniani. Watatba'u jinazatahu ila almaqabiri, na ulifuate jeneza lake mpaka makaburini, hata yudfana, mpaka aweze kuzikwa na kustiriwa ama kuhifadhiwa. Thumma tansarifu, kisha baada ya hapo unatakiwa uondoke baada ya kumstiri na kumhifadhi Muislamu mwenzako, kama thabata inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, man salla ala janazatin, yule ambaye ataswalia jeneza au yule ambaye atamswalia ndugu yake Muislamu, walam yatba'aha, na baada ya kuliswalia jeneza lile akaamua asilifuate lile jeneza, bimaana kwenda kumzika, yeye ameamua tu kumswalia ndugu yake Muislamu yule, falahu qiratun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu huyo aliyeamua kumswalia ndugu yake Muislamu na hakuamua kwenda kumzika atakuwa yupo na malipo ya qiratu moja. Fa in tabi'aha falahu qiratani, na pindi atakapoamua kumfuata baada ya kuwa amemsalia na akaamua kulibeba jeneza lake au akaamua kuandamana nalo kwenda kumstiri ndugu yake yule, falahu qiratani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuwa yupo na kirati mbili. Qila, ikasemwa wakati huo, wamal qiratani, na ni nini qiratani ya Rasulallah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asgharuhuma mithlu Uhudi, udogo wa kiratani mbili hizo ni mfano wa jabali Uhudi. Yani malipo ambayo utakwenda kuyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sawasawa na uzito na ukubwa wa jabali Uhudi kwa yule ambaye ataamua kumswalia ndugu yake Muislamu na baada ya kumswalia akaamua kulibeba jeneza lake na kwenda kumuhifadhi na kumstiri ndugu yake yule. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1325. Muslim kaipokea kwa nambari 945. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa maa hadha al-fadli, pamoja na ubora huu ambao utaupata utakapomswalia na kwenda kumzika ndugu yako Muislamu, fakad taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salata ala unasin, hakika ashawahi kuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kumswalia mtu au kuwasalia watu salatul janaza. Kwa nini? Uqubatan wa nikalan lahum, ikiwa ni adhabu kwa wao na funzo na fundisho kwao wao, kwa wale ambao aliacha Mtume kuwasalia salatul janaza. Wa zajran an af'alihim, na kuacha kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwenda kuyakemea yale matendo yao maovu waliokuwa wakiyafanya ulimwenguni. Falam yusalli ala alghali min alghanima, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha kumswalia sahaba wake ambaye kwamba aliwahi kuiba ghanima au ngawira katika vita. Waislamu wanapokwenda kupigana katika vita, kuna vile vitu ambavyo kwamba vinavyoachwa na wale wenzetu baada ya kushindwa vita. Mfano ngamia zao, mfano vifaa vyao vya kupiga vita au vya kupigana vita. Sasa vile vitu vyote ambavyo kwamba vitabaki kwenye uwanja ule wa vita, kwa lugha ya Kiswahili vinaitwa ngawira, lakini kwa lugha ya Kiarabu vinaitwa ghanima.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuna sahaba alikataa kumsalia salatul janaza. Kwa sababu gani? Ameiba, amechukua miongoni mwa ngawira ambazo zilipatikana katika vita. Wa ala qatili an nafsihi, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kukataa kumswalia mtu ambaye kwamba aliamua kujitoa uhai, aliamua kuiondoa mwenyewe nafsi yake. Mfano, mtu ambaye akaona maisha ni magumu, maisha yamemshinda, akahisi ya kwamba ili apumzike na maisha magumu na mazito kama yale, bora nijitie kitanzi au bora ninywe sumu ili niweze kuondoka duniani niende nikapumzike. Kwanza, nani aliyekwambia ndugu yangu katika imani, utakapojiua na ukaamua kwenda kuzikwa utakwenda kupumzika kutokamana na mambo magumu yaliyokuwepo ulimwenguni? Wapenzi katika imani, mambo kama haya watu wanayoyafanya ni mambo ambayo yatawasababishia adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia maafa yake, angalia madhara yake, kuonyesha ya kwamba ili jambo ni baya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikataa kuwasalia watu aina mbili, aliyeiba ngawira katika vita na yule ambaye aliamua kujiua mwenyewe, kajitoa mwenyewe uhai. Kama thabata inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabir bin Samura qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura amesema, utiya an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam birajulin qatala nafsahu, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu ambaye aliamua kuiua nafsi yake, bimashaqisa, kwa kupitia mshale. Nafikiri kila mmoja anaufahamu mshale. Kuna mkuki na mshale, hivi ni vitu viwili vinafanya kazi moja, lakini viko tofauti katika utumiaji wake. Mshale unatumika kwa kupitia upinde, lakini mkuki ni ule ambao unaoshikwa na kurushwa. Sasa huyu bwana aliyeletewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ili amsalie, yeye alikuwa ameamua kuutoa uhai wake kwa kupitia mshale, mshale ambao ulikuwa na ncha kali, ulikuwa una makali ambayo ni makubwa zaidi. Akaamua kujichoma mshale kama ule na kupoteza uhai wake. Falam yusalli alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumsalia sahaba yule. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 978. Tunaona madhara ya yule ambaye kwamba ataamua kwenda kuutoa uhai. Huu ni mfano tu, kautoa uhai wake kwa kupitia mshale, lakini yule ambaye pia atatumia kitanzi, yani akajitia kamba chumbani akaamua kujiua, pia anaingia hapa. Yule ambaye ataamua kunywa sumu akaweza kujitoa uhai, pia anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani, na kutoka kwa Zaidi mtoto wa Khalid al-Juhani, anna rajulan min ashabi nabiyi sallallahu alayhi wasallam tuwfiya, hakika ya mtu mmoja kutokamana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuwfiya yauma Khaybara, alikufa katika vita vya Khaybar. Fadhakaru dhalika lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakalitaja jambo hilo la kufa sahaba huyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu. Sahaba huyu amekwenda kupigana vita shekhe, na kupitia vita vile yule bwana akafa.
Baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam analetewa habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Sallu ala sahibikum, mswalieni huyo jamaa yenu ambaye mmenipa habari. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalik, zikabadilika nyuso za watu kwa kupitia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kama mimi leo mfano kiongozi wenu, imamu wenu, ameletwa mtu nikaambiwa, shekhe bwana mswalie ili twende tukamuhifadhi na kumstiri, kisha alafu mimi niwaambie mswalieni jamaa yenu, mi siwezi kumswalia. Kipi ambacho kitatokea? Lazima watu wataanza kujiuliza maswali, kwa nini maiti nyingine zinapoletwa huyu bwana anazisalia, lakini huyu tumemletea hataki kumsalia? Kuna nini hapa kinachoendelea? Ndiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomletea bwana huyu ili Mtume sallallahu alaihi wasallam amsalie sahaba wake, Mtume akasema sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu huyo. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalik, zikabadilika nyuso za watu kwa kupitia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akatoa jawabu sasa, baada ya kuwa kuona nyuso za masahaba zake zimebadilika, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sahibakum, hakika ya huyu jamaa yenu, hakika ya huyu mwenzenu huyu, ghalla fi sabilillah, ameiba ghanima au ngawira katika jihad. Fafatashna mataahu, masahaba wanasema tukapekua na kuchunguza katika mizigo ya yule sahaba. Fawajadna kharazan min kharazi yahuda, tukapata mkufu miongoni mwa mikufu ya Mayahudi. Huu ni mkufu ambao umetengenezwa mfano kama wa ile tasbihi wengine ambao wanatumia, ndio unaitwa kharazu. Mayahudi wanatengeneza mikufu ya aina hiyo. Sasa wanatengeneza na madini mbalimbali. Kuna wale ambao uwezo wao ni mdogo, wanatengeneza kwa kupitia maplastiki haya ya rangi rangi, ukaona mtu amekwenda kuvaa shingoni, au kama vile ukaona wa Nigeria ambao ile mijikufu wanaoivaa mizito mizito. Sasa kuna mengine pale ina thamani kubwa sana, usione ni jidude tu limevaliwa. Na jamaa zetu nao wakaamua kwenda kuchukua tasbihi kwenda kuzivaa shingoni. Siingie, hizo ni habari nyingine, siingie upande huu, lakini mimi nazungumzia baada ya kuangalia masahaba kwenye mizigo, kwenye mkoba wa yule ambaye ni sahaba, wakakuta kuna hiyo aina ya mkufu upo ndani ya mzigo wa sahaba yule. La yusawi dirhamaini, mkufu wenyewe haui hata sawa na dirham mbili, shekh, yani ni bei ya chini kabisa. Sahaba roho ilimtoka akaamua kuchukua, maskini akahifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo hichi alikataa kumsalia sahaba wake kama yule. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2710, An-Nasai kaipokea kwa nambari 1959, Ibn Majah kaipokea kwa nambari 2848. Wakad istafada ahlul ilmi min hadha alhadith, na hakika wamepata faida maulamaa kwa kupitia hadithi hii sasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataa kumsalia sahaba wake aliyeiba ghanima, mpaka akawaambia sallu ala sahibikum, salieni jamaa yenu. Maulamaa wamepata faida kwa kupitia hadithi hii, anna sunnata, hakika ya sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi haqi limami, katika haki ya imamu, alla yusalli ala alghali, kwamba hafai kumswalia yule ambaye aliyeiba ghanima, walqatilu ala nafsihi, na yule ambaye ameamua kuiua nafsi yake. Tuelewane Kiswahili hapo eh? Maulama wametoa faida kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtu ameletwa hapa, vipi bwana? Huyu ni yule ambaye jana alijitia kitanzi pale, maisha magumu, akaona ende akapumzike mbele ya Allah, basi tumemleta angalau tumswalie tukamstiri. Imamu hatakiwi kumswalia, bali anatakiwa awaambie mswalieni jamaa yenu. Mwanielewa Kiswahili eh? Sasa kisia mwenyewe katika wale vijana ambao kwamba waliojaa ndani ya Uislamu wakawa ni wezi wakubwa. Huu ndio Uislamu, Sheikh. Maana baadhi ya watu waweza kumkuta mtu amekuja bwana, amewaka, amekasirika, Sheikh. Sheikh vipi bwana? Mwenyezi Mungu ndio anajua bwana, atampeleka motoni, atampeleka peponi bwana. Wewe unatakiwa umswalie tu bwana. Wewe mswalie tu tukamzike. Wewe kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini si ya kwako Sheikh. Mwangalie Mtume anasemaje bwana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mko na kiigizo chema. Tumwangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini imamu asimswalie aliyeiba ghanima, asimswalie aliyeua nafsi yake? Iktidaa bin nabii sallallahu alayhi wasallam, anatakiwa kumfuata Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye. Waqala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, waman mata, na yule ambaye atakufa. Sasa hapa pasikilizeni vizuri sana. Waman mata, na yule ambaye atakufa, la yuzakki, ikawa Mwenyezi Mungu amempa uwezo hatoi zaka, yani yeye ni bakhili kuruka, hatoi zaka. Wala yusalli, na yule ambaye atakufa na hali ya kuwa alikuwa hasali, illa fi Ramadhana, isipokuwa sala zake Ramadhani tu basi. Maana kuna baadhi ya watu Mungu anapatikaniwa Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Idi mpaka Idi, ndio Mungu anapatikana. Sasa wasikilize hukumu yao watu hao. Waman mata la yuzakki wala yusalli, na yule ambaye atakufa hali ya kuwa hatoi zaka na wala hasali, illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Yambaghi li ahli lilmi, inawapasa maulamaa wale waliopewa ilmu wa dini na watu wenye dini, an yadau salata alaihi, waache kumswalia mtu yule. Kwa nini? Uqubatan wa nikalan liamthalihi, hii ni adhabu na funzo na onyo kwa wale wengine wenye kufanya mambo ya aina hii. Sasa sio maneno yangu Sheikh, hata kama waitwa Hassan, waitwa Muhammad, waitwa Isa, maadamu msikiti kwako ni kama kituo cha polisi, basi hautakiwi kuswaliwa Sheikh. Msitoke na jina hapa, Sheikh Isa bana ametoa hukumu, yule ambaye hafai kuswaliwa ni yule ambaye hasali, ana uwezo wa kutoa zaka atoe, sio mimi. Mimi nimenukulu tu hapa, usitoke na jina langu hapa. Kwa nini? Ni adhabu na funzo kwa wale wengine ambao wanafanya vitu kama vile. Kaangalie kwenye Al-Fatawa Al-Kubra Ibn Taymiyyah ukurasa 360, haya maneno utakwenda kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falnarjiu ila lubi al-mawdu', naomba turegee sasa katika maudhui yetu. Wa idha mata fattabi'uhu, na pindi anapokufa ndugu yako Muislamu watakiwa umfuate kwa lengo la kwenda kumstiri na kumhifadhi. Tunarudi hapa, wa hadha alfadlu, na huu ubora, fi ittibai aljinazati, ambao unapatikana katika kulifuata lile jeneza, innama huwa lirijali duna nisa, ubora huu wapatikana kwa wanaume, sio kwa wanawake. Yani wanaume ndio ambao wanatakiwa wende wakamstiri yule mwenzao, awe ni wa kike awe ni wa kiume, anatakiwa kwenda kuzikwa na wanaume.
Linahyi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa katazo la Mtume rehma na amani zimshukie yeye, anitibaiha, kutokamana na kulifuata jeneza hilo kwa wanawake. Fakad qalat Ummu Atiya radhiyallahu anha, hakika amesema Ummu Atiya, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mama huyu, nuhina, tumekatazwa wanawake, anitibai ljanaizi, kutokamana na kulifuata jeneza, walam yuzam alaina, na wala haijatiliwa mkazo juu yetu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1278, Muslim kaipokea kwa nambari 938. Sikiliza maneno ya maulama. Wa dhahaba aljumhur, na wamekubaliana maulama wote, ila karahati ittibai nisai ljanaizi, katika uharamu wa kulifuata wanawake jeneza, lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi ya mama Atiya, minhum lmalikiyata washafiiya walhanabila, hawa wote wamekubaliana kwa mwanamke ni haramu kwenda kulifuata jeneza kwa ajili ya kwenda kuzika. Kuna baadhi ya mambo nimeyaona, wanawake wanatiwa kwenye gari shekhe, wanakwenda kuzika, hawatojumuika na wale wanaume. Hawa watakaa kando na wanaume, wao watashuhudia tu jinsi anavyohifadhiwa. Kwani nyi kwenda kwenu ndio yule maiti, ina maana ndio enda peponi ama atarudishwa uhai mrudi naye nyumbani? Kuna watu ambao shekhe ni wagumu, hawataki kuelewa, wamechukua mambo ya mila wanayalazimisha ndani ya dini. Shekhe ni mke wake bwana, wacha astiriwe vizuri bwana, ampeleke hivi. Wewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nani bora ya maneno ya mtu ambaye anayetakiwa kusikilizwa kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo wanawake hawafai kulifuata jeneza, bali wanaume ndio wanafaa kulifuata lile jeneza. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri wal ayati alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.